Yes, ni aje, hope utakuwa fresh bana. Ni exclusive nyingine hii hapa, tunapiga story na moja kati ya wasanii wa hip hop kibongobongo, namzungumzia Mabeste. Of course ni muda mrefu sana Mabeste hatujaweza kumuona, so Mabeste kama ana comeback yake, tutapiga naye story na mishi nyingi ambazo pia zinamhusu na vitu kama hivyo. Karibu kwenye exclusive meet wa Roger Mastory. Behind the camera niko na mshikaji wangu Kevin Chaz.
Ushikaji wako na Jux this time ukoje? Zamani mlikuwa washikaji wazuri sana, mlikuwa mna hang up vizuri sana.
Mhm. Mhm.
Nimekusikia mwanzo unasema ukitaka kufanikiwa kwenye muziki wa sasa hivi lazima ukae na wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Jux ni mshikaji wako sana, alikuwa mshikaji wako sana.
Mhm.
Ushikaji bado upo au ni this time amemove, yuko na washikaji wengine pia, so sasa hivi sio mshikaji wako?
Mm. Jux naweza nikasema kwamba ni mshikaji wangu bado, lakini Jux hata mwanzo ukirudi kwenye uhalisia alikuwa ni mshikaji wangu, lakini ni mshikaji wangu katika kazi. Jux sio mshikaji wangu, alikuwa sio mshikaji wangu katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo tulikuwa tuna hang na Jux kwa sababu kilichokuwa kinatulinki kulikuwa kuna kazi pale. Kwa sababu kama ukiangalia kipindi kile wao walikuwa wana project zao kama Wakacha ndani ya B Hits pale, alafu pia na mimi nika collab naye almost 2 track, sirudi tena baadaye sana.
Yeah, sure. Bado sana.
Na mimi mwenyewe nilikuwa na project yangu pale, project zangu pale B Hits. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo ni kama center, tunakutana kila wakati, alafu ukiangalia ni vijana, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kunikuta mahali niko na Jux ama Jux yuko na mimi, ilikuwa ni rahisi kwa huo wakati. Lakini sasa ukirudi kwenye uhalisia sasa, ile mahali ilikuwa inatukutanisha pale haiko tena. Umeshapata, na project nilizofanya na Jux zilishatoka. Kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida, he is not my friend. Yeah, ila kwenye kazi ni rafiki yangu mkubwa sana. Yeah.
Sawa, lakini pia hapo hapo Mabeste, mara nyingi tunavyoenda kwenye events za mastaa wengi kibongobongo hatumuoni sana Mabeste. Ni vile huwa hatumuonagi kabisa. Ni vile ambavyo pia Mabeste kwamba hawa mastaa wenzake hawamuinvite ama Mabeste hataki kabisa kuonekana kwenye hizo event zao. That's why ndio maana haonekani.
Yeah, mimi mwenyewe nasema kwamba nisingekuwa artist maybe nisingewahi kuingiaga club. Yeah, kwa sababu kwanza si vitu ambavyo ni interested kwangu kiukweli, kiukweli kabisa, yani ni ngumu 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 mno nitoke nyumbani niseme leo nataka kwenda kuruka debe. Hiyo ni kitu kwangu iko, yani ni iko sio starehe, sio moja ya vitu vyangu vya kunifurahisha. Kwa hiyo mimi mwenyewe nishasema kwamba ndio kama hivi unasema kwamba nishai kusema kwamba isingekuwa music maybe ni hadi umri niliofika maybe ni nisingewahi kujaga kuingia club au sehemu yoyote ya starehe yenye mpigwa muziki mkubwa, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi mwenyewe ni labda huo ni mtu wa kunipush kwenda hapo. Nikipata mtu wa kunimotivate kila weekend hizi tutoke, natoka, lakini mimi kama mimi mwenyewe ni ngumu mno.
Hauko interested.
Yeah, ni vitu sina hizo hobby sana. Sasa ukizingatia na kama hauna project yoyote ambayo labda inahitaji spotlight, ni ngumu sasa, kwa sababu ili upate hizo spotlight ni lazima utoke uende kwenye events za artist wenzio ambazo wamefanya kwa ajili ya kusaidia kupromote na hicho unachokifanya. Sasa unaweza kukuta labda sina project yoyote, ni ngumu na mimi pia nisikie umeandaa tamasha, pia ni hata nipate hiyo motivation ya kusema kwamba ukiachana na sipendi, lakini wacha niende kwa sababu kuna media na nini na nitapata hiyo kupromote my song na vitu kama na, yeah, like hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini kama sasa hii nime release track, hata ni rahisi sasa hata kesho ama hata baadaye kama kuna event mahali kuniona ni rahisi mno. Sana sasa.
Long time no see, brother.
Yeah. Ya maisha kidogo na maisha mengine ya sasa tumerejea tena.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapa katikati umejificha ficha, ni vile ambavyo pia lifestyle la Mabeste ambayo tumechagua sasa hivi tuanze kuishi, ama kuna vitu ambavyo pia maybe vi gonna keep busy na vitu kama hivyo. Najua mashabiki zako wamekumiss Mabeste, ujue.
Yeah. Yeah, ni kweli. Kikubwa zaidi nilikuwa najaribu kupanga mambo at least niweze kuendelea kumove katika uzuri zaidi, kutengeneza vitu viwe vizuri zaidi. Isiwe tena kama vile mwanzo ilikuwa kwamba una release, una stop, una release, una stop. So Kuna wanasema mpango mkakati nilikuwa najaribu kuweka sawa ili kuhakikisha kwamba nikirejea nakuwa na hiyo step nzuri za hatua katika kuachieve vizuri katika mziki, yeah.
Sawa. Huoni ukimya huu ambao pia mara nyingi Mabeste huwa ana relax, labda haachii ngoma, haonekani, ndio inapelekea labda mashabiki kupoteza kwamba da, kuna msanii anaitwa Mabeste, mpaka mtu aanze kuroll ile kwamba kuna Mabeste. Huoni kitu kama hicho?
Yeah, somehow inakuwa ni challenge pia mimi kwangu, kwa sababu the issues si kwamba mimi si mkali, issue ni kubattle na wanasema ni kubattle na the way ambavyo game inaenda. Hiyo ndio challenge ambayo ilikuwepo, lakini nikaona kwamba okay, kitu kizuri ni kutafuta kitu changu cha kufanya. So ndo maana nimekuja na project ambayo ni hii ni project ya Dole Entertainment ambayo iko na Divasha, Mabeste and Divasha. Tunajaribu kufanya kitu kingine, tuseme kwa upande mwingine watu wataweza kujua side B ya Mabeste, kwamba watu walikuwa wajui kama Mabeste anatengeneza instrument, ana uwezo kuandaa mziki wa kuimba. Kwa hiyo sasa watu wataanza kujua hiyo side B. Kwa hiyo ni kama side B yangu ya talent ambayo watu wengi walikuwa hawajui kama niko nayo, kama naweza kuandika, naweza kuarrange music. So hii ni kama side B ambayo hii sasa itakuja na EP ambayo itakuwa na nyimbo kadhaa hapo. Kwa hiyo ndo hii kama intro tumeanzisha, lakini huu ni mkakati pia ambao tulikuwa nimekuja nao baada ya kukaa kugundua kwamba okay, lazima nije na kitu fulani ambacho kina content fulani ambayo ita make sense pia kwangu na kwa jamii pia. Yeah.
Sawa. So far unaendeleaje lakini familia, maisha na nini, kabla tujaenda deep sana kwenye mambo ya muziki?
Sawa, niongezee hapo hapo, juzi ilikuwa Valentine na naona na tunakuona kama bado upo kwenye style za ki Valentine, lakini pia nimejaribu kupitia hapa kwenye peji yako sijaona post Mabeste ya Valentine.
Yeah. Yeah. Yeah, Valentine. Valentine iko bana.
Iko wapi Mabeste?
Si hapo bana.
Ah, eh bwana. Noma.
Iko bana.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Hongera lakini for new cup in town.
Yeah, thank you. Thank you so much. Yeah. Yeah.
Sawa. Mabeste, najua ni muda mrefu kidogo, kabla tujaenda deep sana kwenye muziki wako, kama nilivyosema muda sio mrefu kwamba tuenda kuzungumzia zaidi. Kwenye hiyo post nimeona kama kuna kama mahusiano fulani ya muda mrefu hivi. Yaani unajua mpaka ile picha ina kitu fulani hivi. Ni shemeji yetu, si ndio?
Yeah.
Ni shemeji yetu.
Yeah.
Na ndio huyu ambaye pia umeimba naye kwenye ngoma yako mpya ya Funguo.
Yeah, exactly.
Okay, hongera. Kumbe naye anafanya muziki.
Thank you so much. Yeah, actually tulivyokutana sikujua kama anafanya music. Yeah, lakini unajua mnapojuana sasa ndo unaanza kujua kwamba kumbe wewe unapenda nini, unatamani kuja kufanya nini. So yeye ni mtu ambaye ana mambo yake mengine, music kwake ni kama moja ya sehemu yake ya kuenjoy. So na mimi akanikuta ni artist, so tukaona kwamba okay, jaribu kufanya kitu ambacho na ana sauti nzuri ya kuimba. Nikaona okay, naweza nikatengeneza mziki, zile mziki ambazo nilizokuwa natengeneza na wapatia watu, sasa sipatii tena watu, kwa hiyo nakuwa nampatia yeye. Kwa hiyo na yeye pia ana track zake atakuja nazo ambazo yeye kama yeye atakuwa ameziimba yeye kama yeye, lakini zitakuwa ziko under Dole Entertainment. Yeah.
For how long mmekuwa kwenye mahusiano?
Sasa hii huu mwaka unaingia mwaka wa pili sasa.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Mmeshasomana vizuri kabisa.
Yeah, tuko poa, hata tayari familia yangu inamjua. Yeah, ni tayari tunaelekea kwenye good step zaidi, lakini tumeshatoka huku kwenye kujuana sisi kwa sisi, kwa sababu almost sasa tunaenda mwaka wa pili ya. Tumejuana ya tangu mwaka juzi kuingia mwaka jana. Ilikuwa ni mwaka juzi mwishoni kuingia mwaka jana. Kwa hiyo mwaka jana umeisha wote, huu ni mwaka wa pili sasa. Yeah.
Sawa, bana brother Mabeste. By the way, wewe ni mmoja kati ya malegend ambao wapo kwenye ndoa muda mrefu eh? Ulipataga ndoa ikatokea changamoto na nini na nini, kaja ikavunjika.
Nikavunjika.
This time kumekuwa na migogoro ya watu ambao ni wazazi, watu ambao walishai kupata mtoto. Sasa hivi tunaona watu wanagombania mtoto na nini, mara mtoto anataka niishi naye mimi, mtoto aishi kwa mama yake. By the way, kwako wewe ikoje? Unaishi na Mabeste, unamuona muda ambao unataka.
Na ni Kendrick yule.
Kendrick, yeah.
Yeah.
No, nakumbuka the mara ya mwisho nishasemaga kwamba mambo ya family I can't, sitazungumza tena kwa sababu sihitaji tena hiyo issue irudi. Kuna mahali ilifika nikaona kwamba we don't need to talk this kwenye media, itabaki hivyo chini ya maji, chini ya maji mpaka the end.
Lakini unamwonaga Kendrick by the way?
Yeah.
Pasipo noma yoyote wala migogoro yoyote.
Yeah. Hizo ni vitu ambazo kumuona namuona, lakini sio vitu za kuziongelea.
Okay.
Yeah.
Okay, let's speaking about familia yako hii mpya ambayo pia uko nayo, labda kwenye mahusiano yako ambayo mapya, labda pengine tutarajie mtoto hivi karibuni, kama ambavyo pia mmekaa kwenye mahusiano miaka miwili this time around, labda tutarajie mtoto hivi karibuni, ingawa pia ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuzungumzia sana, lakini pia unatamani labda uwe na familia na watoto na mwanamke ambaye pia uko naye sasa hivi.
Yeah, na niko naye kwa sababu ya kutengeneza, kugenerate family, kuwa na family ambayo ni bora, ambayo tupate watoto ambao ni active. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye process, lakini nasema kwamba ni mambo ambayo ni ya baadaye. Kwa hiyo tunajaribu kwenda step by step kwa kadri ambavyo tunabarikiwa na Mungu. Kwa hiyo sasa tuko kwenye stage ambayo ni wapenzi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akibariki tutakuja kuwa mke na mume, alafu zile tutaingia kwenye hiyo next level, kwa sababu hiyo ya watoto unajua hiyo ni sehemu ambayo ni sensitive sana.
Sensitive, yeah.
Yeah, so kitu ambayo ni unaweza ukafanya tu, ni lazima mkubaliane wote wawili na muwe kweli mmejizatiti mnaamua.
Unique.
Kwa hiyo ni maisha mengine ambayo yanahitaji maamuzi.
Kwa mtu ambaye pia pengine labda amemuona kwa mara ya kwanza kwenye ngoma ya Funguo na hamjui kama sisi ambavyo pia hatumjui, labda ni mwanamke wa namna gani?
Kwanza ni mwanamke ambaye ni ana roho nzuri, ni mtu ambaye anasikiza sana kuliko kujibu sana, si muongeaji sana, ni mtu ambaye anapenda kufanya vitendo zaidi kuliko maneno. So yeah, ni mwanamke mzuri, ana fit na mimi mbaya mno.
Sawa, Mabeste, kuna nilikuwa napiga story na mshikaji mmoja, ingawa pia mimi nilikuwa ninajua kwamba mpo kwenye mahusiano. Kuna mtu alikuwa ananiambia bana, Mabeste na huyu mwanamke wake sasa hivi usijue kama Mabeste amechange, unajua. You look too smart, the way you talk, ume like kama ananiambia bana, Mabeste unavyomuona huo muonekano ulionao kama ameokoka. Mwanamke ameokoka, ndio maana unavyo amembadilisha kwa mazingira haya ambayo pia na inavyosemekana kwamba ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu.
Yeah. Mpenzi wangu ambaye niko naye sasa hivi, yeah, yuko na hofu ya Mungu. Hiyo ni kitu ambayo nadhani almost karibia wanaume wote ambao wanatafuta mwanamke wa kuishi naye, hiyo ni kitu ambayo wanapenda kuangalia. Tunapenda kuangalia kwamba mtafuta mwanamke ambaye ana hofu na Mungu ili awe anafanya maamuzi sahihi pale anapoamua kufanya maamuzi.
Yeah, sure.
So hofu ya Mungu iko nayo, na pia ananifundisha kujiamini pia. Tuseme amekuja kucover zile weakness zangu mimi kama mwanaume ili kukamilika kuwa mwanaume. So ni kitu ambayo mimi I'm so glad. Na nafurahi kwa hiyo, na ni kama ile tu nasema kwamba kabla ya kumwambia yeye asante, unamwambia tu thank you God kwa kunipatia huyu.
Okay.
Yeah. Divasha.
Sir, my brother, let's talk about the industry of music.
Yeah.
Eh? Wewe naweza nikasema ni legend. Ni mmoja kati ya wasanii wa zamani sana ambao mmefanya poa. Mna majina yenu tayari mmetengeneza. Kumekuwa na kasumba wasanii wengi wa zamani ambao walishawahi kufanya vizuri. This time wanashindwa ku maintain, wanashindwa kufanya vizuri. Nyimbo wanazotoa maybe haziendani na industry. So I need your opinion. Kwako wewe mtazamo wako ni nini? Unahisi kwa nini wasanii wengi wa zamani wanafeli?
Okay.
Consistency.
Okay, cha kwanza mimi ninachokiona ni kwa sababu kwanza tunashindwa, wengi wanashindwa kwenda na wakati na unashindwa kwenda na wakati kwa sababu ya generation. Let's say mfano muda mimi nilikuwa naimbia watu niliokuwa naimbia wakati miaka 10 iliyopita, hao watu walikuwa labda wako chuo. After 10 years wale watu sahihi wako wanafanya
Mitikasi mingine.
mitikasi nyingine, wengine washakuwa na family, wengine tena hawanunui tena mziki. Kwa hiyo nashindwa kwenda na kwa hiyo, lakini mimi naendelea kwenda nao hao hao, lakini kumbuka sana endelea kwenda na Hiyo base inapungua kwa sababu wengi wanazidi kuwa watu wazima, hawaji tena club, umeshapata. So lazima kama artist nirudi chini hapa, kwa sababu niangalie kwamba generation iliyokuwa inanunua muziki wangu, iliyokuwa ina support ni hiyo teenager age hiyo. Kwa lazima nirudi hapo. Sasa ili uweze kurudi hapo, kwa lazima hata pia utayarishaji wako wa mziki ni lazima ubadilike, uendane na huo wakati kwa unaoendana na huo wakati huo.
Ubadilike, yeah, sure.
Kwa hiyo sasa ili uweze ku maintain zaidi ni lazima ufate, urudi kwa vijana. Urudi kwa vijana kwa maana kwamba lazima utafute vijana ambao wanaoona kitu gani kinafaa kwa wakati huo, ushare nao idea. Kwa hiyo ndio ile wanasema kwamba lazima uwe na age zote, tusibaki tu kwa watu wazima wenzetu kwamba mimi ni mtu mzima basi marafiki zangu watu wazima wana support yao na hao watu teenagers wana support yao, kwa sababu teenagers asilimia kubwa wanakuwa wana idea ya nini kifanyike kwa wakati huu, kwa sababu yani wana idea yao inakuwa iko vizuri, kwa sababu ndicho wanachoona na ndicho wanachotaka. Kwa hiyo watu wazima, ukirudi kwa huku watu wazima sana sana wanakusupport tu kifinancial, labda maybe bwana una na biashara yangu unaweza unisave milioni 10, milioni 20 uniongeze kwa biashara. Mtu hiyo generation yetu ndio inaweza ikakusupport vitu kama hizo, lakini haiwezi kusupport kwenye, haiwezi kusaidia sana kwenye idea. Kwa hiyo kwenye idea lazima turudi kwa hawa teenager. Kwa hiyo tunapotaka kuandaa nyimbo ni lazima turudi kwa teenager, kwa hao watu ambao ndio generation yao hii, wanaona nini. Kwa hiyo hao ni rahisi sana kudirect ufanye muziki wa aina gani ambao utaconquer hawa vijana na utachukua na watu wazima. Sio lazima msanii uimbe wanasema uimbe matusi ama uimbe maneno ya matusi ndo uweze kushika vijana. Hiyo haiko kwenye uleo ili uonekane ni wa kileo lazima ufanye hivyo, hapana.
Kuna namna fulani.
Kuna namna tu, aina fulani ya mziki. Kwa hiyo lazima uangalie ni producers gani ambao wako katika wakati huu. Wale ni lazima umeet nao ili wakupe idea kwamba aina gani ya music. Ni kama hujawahi kwenda club alafu unataka kufanya benga ya club. Lazima before ufanye uende clubs kwanza. Uzunguke uangalie watu wanapenda kucheza nini. Alafu ndo ukirudi studio unaweza ukaleta kitu ambacho kina relate na yeah.
Jibu lako limekuja na swali zuri sana ambalo pia mimi niko na roll kichwani kwangu. Umesema kwamba unapokuwa unataka kutengeneza mziki sasa hivi lazima ushirikishe
Our teenagers, yani usishirikishe generation ya sasa hivi.
Generation ya sasa hivi.
Okay, sawa. Swali langu ni kwamba tumeona baadhi ya wasanii wa hip hop wengi ambao pia wamekuwa wakidiss sana kuhusiana na mziki ambao pia mara nyingi sisi tukienda club, hata wewe mwenyewe ukienda club unakutana nao sana. Nimesikia kwenye moja kati ya ngoma ya msanii wa hip hop hapa Bongo, Joh Makini amediss kuhusiana na issue ya amapiano na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia ni moja kati ya mziki ambao pia mara nyingi tunakutana nao sana.
Kutana nao club, yeah, ndo na bang hapo.
Sawa. Lakini hapo hapo same time kuna mziki mwingine ambao kibongo bongo tunauangalia unafanya vizuri sana, mziki wa nyumbani wa hapa Singeli, wa nyumbani ambao ni Singeli. Labda pengine kwenye mindset za mziki ambao ana plani Mabeste, tutegemee siku moja Mabeste tutakuja kumuona na naye anaimba amapiano, ama tutegemee kumuona Mabeste naye anaimba Singeli?
Yeah, umeniuliza. Okay, I don't know. Unajua biashara sometimes inaweza ikakushape kwenye engo ambayo hujawahi kuexpect. Yaani ukajikuta tu, hey, na mimi leo nafanya hichi ni kwa sababu tu labda timu yako na wewe mwenyewe ukiangalia unaona yeah, huku ndiko hela iliko, you supposed to do hiyo kitu ili uweze kupata pesa. Lakini yeah, sijajua kama naweza kuja kufanya singeli ama kuja kufanya mapiano, but maybe nikija nikifanya basi naamini nitaifanya katika hicho kiwango kizuri cha ubora wa usingeli ambavyo singeli inafanyika, kwamba sema kwamba tutafute zile singeli 5 bora za mwaka, labda yangu nayo pia itakuwa hapo, kwa sababu nitahakikisha naifanya katika huo ubora ili hata kama nikisema kwamba nimefanya singeli lakini ni kali, yeah. Kwa hiyo nitajitahidi nifanye katika huo ubora kama nikifanya, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza sijawahi kuwa na hiyo idea.
Huwa inakukata labda ukienda club, labda let's say umeingia club afu usikii muziki wa hip hop ambao pia labda Mabeste haitarajia usikie, na mara nyingi tunasikia labda mapiano.
Yeah. But Mi niko tofauti kidogo, sijui niko sawa, I don't know. Mi mwenyewe waga naulizaga kichwa changu kwamba hii mi niko sawa ama mi mzee, unajua mi sisikizagi rap, eh? Yeah, sisikizi rap kabisa. Sijawahi kutumia muda wangu kukaa kwanza kusikiliza rappers. Sijawahi.
Wala wa bongo wala wa nje.
Hata wabongo, let's say unaniambia Joe ametoa, mimi nasikia kwako, lakini mimi sijawahi ila tu unaweza nikaona tu, unajua unapoingia kwa social, kwa mtandao unaweza kuangalia tu kwamba fulani ana release track. Lakini waga tangu miaka ya nyuma sijawahi kuwaga na hiyo attention ya kusema kwamba yani kukua ile motivated kwa kwenda kutafuta hiyo ngoma nisikilize huyu kaimba nini. Labda hiyo ngoma niwe sasa naisikia kila mahali. Yani kwamba ndo naanza yani sijui ndo najikuta sasa naanza
Okay. Sawa. I got your point. Yeah, sure. Yeah. Kwamba ngoja na mimi nikaangalie.
hii ngoma ina nini, eh? Au kila mahali nikienda nakuta katika group la watu wanazungumzia sana hiyo ngoma, ndo na hii ina nini, ndo na mimi naitafuta. Lakini hivi hivi ni ngumu mno kwa sababu mimi pia sisikilizagi, mimi si mtu wa kusikiliza rap. Hata playlist ya nyimbo zangu almost ni nyimbo za aina nyingine, lakini hauwezi kukuta rap nasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu sipendi kusikiliza rap, kwa sababu mimi mwenyewe ni rapper, alafu mimi mwenyewe ni rapper ambaye naweza kurap kitu yoyote. Kwa hiyo nikisikiliza rappers sana ninaweza nikawa addicted kapenda lines fulani nikajikuta na rap kama mtu fulani.
Kumkopi mtu, eh? Sure.
That's why ndo maana na watu wengi wanasemaga na still bado ni mimi na rap kama mimi, kwa sababu mimi ni mimi tu, sitaki kusikiliza watu, kwa sababu najua naweza nisikize nikapenda line fulani ama nikapenda flow fulani ya artist fulani ambaye ni wa Bongo, nikajikuta tuna interact.
Mabeste ni mabeste, yeah, for sure.
Umeshanipata? The end of the day, kama labda yeye ndo alianza kuwakilisha hiyo style kwa media, itaonekana mimi nimemcopy, na naweza nikamcopy bila kujua kama nimemcopy. Lakini nisiposikiza still bado nakuwa na ile vibe yangu, nakuwa bado na ile content yangu kwa kichwa kusema kwamba kwenye art yangu ya rap bado kuna vitu vingi sijaviwakilisha. Kwa hiyo rap bado inanidai na lazima nifanye, kwa sababu mimi mwenyewe nina mahali katika, yani nina vision yangu, nataka nikishafika hapo sita rap tena. Kwa maana kwamba nikishaacha kila kitu kilichomo ndani yangu kwenye kichwa yangu kwamba kuna aina fulani ya rap, kuna aina fulani ya message bado sijaideliver. Nikishamaliza mimi nitasema bana, I'm enough, sina tena cha kurap tena, nitafanya tu production na nitaendelea ku create nyimbo za kuimba.
Tuzungumzie kuhusiana na project yako mpya. Ni ngoma ambayo inaitwa Ufunguo. Ufunguo ni ngoma ambayo pia labda pengine kwa mtu ambaye haelewi kwa mara ya kwanza labda anaisikia, ni ufunguo labda Mabeste ameanzisha maisha mapya, ana ufunguo mpya. Unajua maswali ni mengi sana, eh.
Swali ni mengi, anafungua nini?
Anafungua nini? Anafungua mahusiano mapya labda na mpenzi wake ambaye amemshirikisha kwenye ngoma yake mpya, ama ni ufunguo wa namna gani? Hem, tuambie sasa, huu ni ufunguo ambao pia upi ambao pia amezungumzia Mabeste humu ndani?
Yeah, lakini umeongea kitu point sana. Yeah, ukirudi kwenye uhalisia ni Funguo ni nyimbo ya mapenzi, lakini inamaanisha kwamba umezungumzia mapenzi ambayo kwamba niliyempata ndo ambaye yuko na funguo yangu. Yaani kwamba sasa amenifungua, sasa now I see. Naona sasa nini kinaendelea, nilikuwa sijui, kumbe uhalisia uko hivi. Kumbe furaha iko hivi. Kwa hiyo ni kama ameni turn on, sasa naona sasa vizuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nasema yeah, nifungua, amenifungua sasa nao naona sasa ni kama nilikuwa si smile na smile, kama nilikuwa sina hope na hope, kama na yeye pia alikuwa anaona kwamba hamnaga mapenzi, anaona kumbe mapenzi yako. Maana kuna watu pia wanaamini kwamba hakuna mapenzi, kwa anaona kumbe mapenzi yako. Kwa hiyo ni ufunguo ambao umemturn on kila mtu. Mimi Divasha naye amekuwa, yeah, na mimi nimekuwa, yani kila mtu yuko pumped hapo hapo yani.
Nice. Ni project ni production ya
Okay, production ni mimi mwenyewe, instrumental arrangement ya mziki mzima, mixing and mastering imefanywa na SMG. SMG ambaye ni producer ashai produce ngoma za Stamina, hata albamu ya Stamina, hata Darasa, eh?
Darasa.
Yeah, SMG ndo producer ambaye amemalizia, amefinalize mixing and mastering amefanya. So big up to you SMG. So Yeah.
Sawa, ni project ambayo pia sasa hivi ni itakuja na mama tu au ni project ambayo ni hii ambayo tumefanya naye?
Yeah, yani sasa hivi hii pia ambayo tunayoandaa ni mimi na mama, mimi mama, mama, mimi, mimi, mama, mama, mimi.
Sawa, na ni project ambayo iko kwenye digital platform zako zote ambazo pia maybe zipo, si ndio ama?
Yeah. Ukihitaji Funguo, platform zote za audio, ukitaka kwenda Audiomack unaipata, Boomplay unaipata, Spotify kote iko. Video iko YouTube, na ukiingia YouTube unaandika Mabeste Funguo, video itakuja pale. So na usisahau kusubscribe kwenye kialama chekundu pale kuongeza subscribers. Yeah.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki na swali lingine la kizushi. Mabeste, hapa kwenye jicho lako una chozi. Unalia?
Ah, no, saisi. Hey man, I'm so happy. Yani mimi na furaha sana na naweza kusema kwamba nashukuru Mungu kwa kuniandaa kuwa hivi. Yeah, naweza sema yale yote ya nyuma yalikuwa yanatokea ni maandalizi ya hichi nilichopokea sasa. Yeah. Ili ni kithamini. Yeah, so me I'm happy. Na naweza kusema nashukuru pia kwa wale watu walionisupport mpaka hapa nilipofika. Kikubwa zaidi naomba mkanisupport, muende mkaitafute Funguo kwenye digital platform. Nimefanya na Divasha. Divasha Yeah, nimefanya
Shemeji yetu.
Kabisa.
Yeah, huyu ni mama.
Pia shemeji yenu.
Yeah, nimefanya na shemeji yenu Na wifi yenu.
Na wifi yenu pia.
Nimefanya na shemeji yenu na wifi yenu. Ya, naomba tusapotiane, naomba support yenu. Ya, kama hujaona video ingia YouTube, angalia video Funguo. Kama unataka audio ingia Boomplay, ingia Audiomack, kote huko ipo. Enjoy muziki mzuri, nawapenda sana, one love sana. Thank you so much Carrymastory kwa interview. Thank you so much Duma TV, man. Mimi niseme one love sana.
One love.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.